E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, nataka nikudokeze kidogo kijistori ambacho bwana ni mimi niliweza kukisikia kutoka za ndani kabisa kwamba bwana kwa nini Mama Dangote hamtaki Zuchu? Kwa nini kuna kuwepo na hizi skendo skendo za kwamba Mama Dangote hamuelewi Zuchu, na kwa nini pia Mama Dangote anaonesha kukubaliana na ile hali ya maneno ya watu na kuifanya kuonekana kwa vitendo. Kwa mfano Mama Dangote kwamba hampendi Zuchu, na kweli Mama Dangote akamwunfollow Zuchu. Haya, Mama Dangote hampendi Zuchu. Mama Dangote kweli kwenye show zote za Diamond Platnumz toka Wasafi Festival imeanza na ile issue za kwamba Mama Dangote amekorofishana na Zuchu ilipoanza tu kuvuma, hakuna show yoyote Mama Dangote aishawahi kuiposti ya Diamond Platnumz na Zuchu wakiwa jukwani wana perform. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba kuna kitu ambacho hakipo sawa. Sio kwamba show haziposti, anaziposti kwa sababu tuliona Mbosso aliweza kumposti na watu wakalalamika sana, wakasema du, kwa hiyo Zuchu jamani, mama mkwe ndo ameamua kumsusia kisa umeona yani ameamua kumsusia hata Diamond Platnumz kisa ameona Diamond kaperform kwenye show yake na Zuchu. Unaona bwana. Kwa zile show za Diamond pamoja na Zuchu zote anakuwa haziposti, lakini pia haposti hata show za Zuchu pia. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba bwana kuna kitu ambacho hakipo sawa. Sasa sababu ni nini ambayo Mama Dangote bwana inafanya mpaka asielewane na Zuchu? Hapo ndipo palipo na kasheshe. Unaona bwana, hapo ndipo palipo na kasheshe. Lakini za ndani kabisa unaambiwa kwamba moja ya sababu ambazo zimesababisha mpaka Mama Dangote bwana asipatane na Zuchu ni baada ya Zuchu bwana kuonekana kusemekana amekwenda kuvunja vitu nyumbani kwa Diamond Platnumz. Vile vitu ambavyo Mange Kimambi alisema kwamba Zuchu alifanya fujo sana pale kwa Diamond Platnumz, akavunja ma TV, akavunja vitu ya thamani, mameza ya vioo mle ndani. Unaona bwana, na uongozi wa Wasafi ukamwambia alipe milioni 100 kwa ajili ya kusababisha ile hasara kwa Diamond Platnumz. So inasemekana kwamba Mama Dangote bwana kuanzia pale ndio ulikuwa mwanzo kabisa wa kumchukia Zuchu, kwamba da, kumbe mwanamke bwana ni mkorofi hivi. Kwa kumbe anaweza akafanya hata tukio zito kwa mtoto wangu siku ambapo akija kugundua kwamba mtoto wangu bwana labda na mwanamke mwingine. Kwa kuanzia pale sasa Mama Dangote kwa sababu alikuwa ameshaanza kuonesha nia ya kumtakataka Zuchu, alikuwa anamposti posti na kujisifia na nini. Unajua zilani urafiki ule ulikuwepo kati ya Mama Dangote pamoja na Zuchu ulikuwepo sana, lakini kwa sasa hivi ule urafiki haupo, na sababu ya msingi unaambiwa ndo hiyo. Mama Dangote alichukizwa sana na tukio la Zuchu kwenda kuvunja vunja vitu kwa Diamond Platnumz. Na ndio maana sasa hivi bwana tunaona Mama Dangote anampatia mazawadi ya macheni ya gharama kubwa Tanasha Donna Oketch, anampatia mavitu vitu mbalimbali ambayo mengine hata hajawekwa hadharani, lakini Mama Dangote unaambiwa sasa hivi anampenda sana Tanasha Donna Oketch kuliko ambavyo hata alikuwa anampenda Zuchu. Kwa hiyo sasa hivi anataka Tanasha Donna Oketch ndo awe mke halali wa Diamond Platnumz. Ndio maana hata kwenye akaunti yake Instagram bwana ameweza kuipost na ilikuwa ni video ya Diamond Platnumz, Tanasha Donna Oketch pamoja na mtoto wakikata keki, na akaja akasema tu this is my family, kwamba bwana hiyo ndo familia Tanasha Donna Oketch na Nasibu Junior pamoja na Diamond Platnumz, lakini wale wengine wote hakuna kitu. Unaona bwana, hakuna kitu. Na comment za watu ndo zilikuwa ni nyingi kwelikweli, nikajaribu kukupitisha kwa wale ambao jamani hawajasikia comment za watu walikuwa wanasema nini. Kama huyu hapa alikuja tu na kusema kumbe Diamond Platnumz anavurugwaga na kifua, basi ndo maana hangoki, ila hawa wananichanganya mno. Kwani Tanasha Donna Oketch kashaondoka? Yakaja akasema Zuchu bado mtoto sana. Yakaja akasema mtoto ana miaka 32, hebu acha utani wewe. Kwa sababu kwamba Zuchu kazaliwa 1993, Mange Kimambi kawavuruga akili mpaka tena Zuchu kazaliwa, kwamba Mange Kimambi kawavuruga akili mpaka tena Zuchu kazaliwa mama yake akiwa star. Yakaja akasema vichuchu kama vintalali, vichuchu kama vintalali, matunda ya Usukumani.
Yakaja akasema kwamba ndio mimi mwenyewe Msukuma vintalali ndo vinini. Yakaja akasema wakati wake sasa ndo huu, chezea maokoto wewe, hakuna kuachika hapa. Anasema choyo tu ndo anaye sasa, kwamba choyo tu ndo anaye sasa. Yakaja akasema subiri mapenzi, subiria mpenzi, fainali ikifika utafuta mapikcha kama wenzio, utafuta mapikcha kama wenzio. Okay. Yakaja akasema kwamba we acha tu, mwacha sivyo alingelinga, ila fainali yaja. Kwa sababu kwamba kwani wewe ndo una picha za kumbukumbu za, kwani wewe bado una picha za kumbukumbu za ex wako? Anasema kwamba ikifika ndio atafuta, alafu atajaza za mchuchu wake mpya. Yakaja akasema yangu ilikuwa mbaya sana. Afadhali kina Tanasha Donna Oketch watoto wao wanafanyiwa mazuri, mimi hata sijui yuko wapi yani haswa. Anasema kwamba bati nashukuru sana, sina shida na mtoto wangu na anasoma na yupo majuu anafanya kazi. Sasa huyo ex alijitokeza hivi juzi akaniomba friend request, nikakataa. Nimezoea maisha yangu, siwezi kabisa kero za mpenzi mie. Naona bwana. So hapa anasema ex wake ambaye walizaa naye mtoto alimuomba friend request lakini akakataa. Yeye akaja akasema kwamba tulioangalia zaidi ya mara moja hii video jamani, mikono juu, nimejikuta tu napenda Zuhura ghafla. Yeye akaja akasema hata mimi hii video jamani, yani wewe acha tu, kwa sababu kwamba hakuna kumwacha mwanaume kizembe, yani mimi hata nimfumanie anaendelea tena, tunaendelea tena, namuomba kabisa mimi mwenyewe msamaha. Zuchu ananipa darasa, najua lazima nidumu milele kwa bibi wangu. Yakaja akasema ng'ang'ania hapo hapo Bizuu, sisi ndugu zako tuko pamoja na wewe mpaka atakapokuua. Usijali kuhusu hizo UTI sugu, magono, VVU, vyote hivyo vinatibika, dawa zimejaa tele madukani.